Serikali imeimarisha juhudi za kuboresha taaluma ya kushughulikia maslahi ya wafanyikazi kwa kuwataka maafisa wanaohudumu katika nafasi hizo katika utumishi wa umma kupata vyeti vya kitaaluma. Zaidi ya watahiniwa 2,000 wanafanya mtihani ya utaalamu wa kushughulikia maslahi ya wafanyikazi wiki hii katika vituo zaidi ya 20 kote nchini, huku mahitaji ya vyeti yakiendelea kuongezeka. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya mitihani wa wataalamu wa usimamizi wa maslahi ya wafanyikazi, Margaret Nguu, amesema hatua hiyo inalenga kuimarisha uwezo, kuboresha ufanisi na kuimarisha taaluma hiyo katika maeneo ya kazi. Alisema uidhinishaji wa kitaaluma si wa hiari tena kwa maafisa wa umma wanaohudumu katika majukumu ya kushughulikia maslahi ya wafanyikazi, kufuatia agizo la serikali linalowataka wataalamu wote kushughulikia maslahi ya wafanyikazi katika utumishi wa umma kuidhinishwa.
And so this is a clarion call to those who are not certified to come forth and get certified. For those HR professionals who have more than 15 years experience, they can apply, they come to us, they give us a portfolio of evidence to prove that they are competent, so that we assess their competence through the recognition of prior learning. And so far, we have assessed more than 20 professionals, and therefore again, RPL is gaining a lot of traction.
All HR professionals, let's own this profession. We are HR, let's own it, let's run it, let's make sure that we are in control of our profession.